Malava by-election is going to be the test for the Luhya nation. And I want to say without fear of contradiction, I'm not a tribalist, but politics all over the world is tribal by nature.
Maana na basaka ba marango na go gana go rekugha. Tutatembea dunia mzima. Tunangoja mahelikopta yetu ifike.
Napenda kuhakikishia wenzangu ambao tumekuja kuingia katika chama hiki na tuko karibu kwenda kufanya, kama tutaamua tuende uchaguzi wa unaitwa namna gani ile by election wa mchujo, kwamba wafunge mkanda kabisa, kwa sababu wanakuta kutana na ndume wa Malava mwenyewe kabisa. Kwa hivyo kule kwa ground, tukikutana kule kwa ground tunyoroshane sawa sawa, lakini yule ambaye ataibuka mshindi, wale watakuwa wameshindwa, tushikane mkono, tushikane mkono ili tuweze kuhakikisha heshima hii. Lazima niseme heshima ya mtu wa Malava imetekelezwa. Hatuwezi tukakubali katika Malava yetu kwamba watu wanatoka kule nje ati wanakuja kusema huyu ndiye atakuwa mbunge, huyu ndiye atakuwa mbunge. We must take control of our own constituency and actually determine our destiny as a people. The Malava by-election is going to be the test for the Luhya nation. And I want to say without fear of contradiction, I'm not a tribalist, but politics all over the world is tribal by nature. Even when the white people are electing Trump, they say Trump is going to chase everybody else from America. So politics begins from the grassroots. So for us in Malava, we are not just fighting to have somebody elected in opposition. We are fighting for the dignity of the people of Malava and for the dignity of the Luhya nation. Thank you.
Wapi makofi tena?